Mama yangu alikuwa ni Makonde wa kutokea Lindi, lakini pia Kiswahili chake kilikuwa ni lugha yenye lafudhi ya Kimakonde haswa. Kwa kifupi, Harmonize, mimi ni dada yako wa Kabila. Mwana HAS_BILLION moja kati ya story kubwa zaidi ya Mange Kimambi ambayo imejitokeza ni kutokana na sakata la Harmonize kuonekana ya kwamba kuna video ambazo zimevujishwa kwa baadhi ya watu wachache, lakini pia kutokana na message ambazo zimeweza kuvujishwa na Rayvanny kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, basi Mange Kimambi amekuja na ushauri pamoja na mambo mengine mengi ambayo yameweza kujitokeza kwa siku hii ya leo.
Mhm.
By the way, niko na Miss Billion.
Yes, tuko pamoja.
Ningalitamani straight twende kwenye kile ambacho Mange amekiongea. Unajua wana HAS_BILLION wanatusikiliza na wangelitamani pia kufahamu ni nini ambacho Mange Kimambi amekizungumza.
By the way, kama tunavyojua Bili, Mange huwa hapitwi.
Yeah, sure, ni mtu ambaye anadakia karibia kila kinachojitokeza.
Yaani huwa yes. Yes, yani hayuko tayari kuona jambo linatokea.
Dada wa taifa in another way.
Yes. Jambo linatokea alafu asiongee jambo lolote, ni lazima atie neno.
Yeah, anachangia.
Kiwe kibaya ataongea, kiwe kizuri atafanya nini?
Yeah, sure.
Ataongea. Ndivyo ilivyotokea pia kwenye hili sakata la Harmonize. Ameweza kutia neno lake, lakini pia hajatia tu neno, katia maneno, yes, na ushauri
Ameachia na ushauri. Yeah, ameandika, by the way, ameandika ukurasa mrefu. Nadhani kwenye zile message ambazo nimezisoma kwa watu wengine kuanzia kwa Harmonize, management, wasanii wake, Rayvanny mwenyewe na watu wengine, nadhani huo ndio ushauri ambao nadhani ningesema kwamba ni ushauri mrefu kuliko ushauri zingine zote ambazo ameziandika.
mrefu mno. Oh, yeah? Mhm. Mm. Oh. Okay.
Labda tuende straight utusomee mwana HAS_BILLION ambaye hajapata nafasi ya kusikia ajue ni nini ambacho kimeandikwa.
Okay. Kupitia akaunti ya Mange Kimambi mwenyewe kabisa Instagram ameweza kuandika hivi: Mamangu alikuwa Mmakonde wa Lindi.
Ndio. Yeah.
Kiswahili chake kilikuwa cha Kimakonde kabisa. Kwa hiyo mimi dada yako wa upande wa mama.
Upande wa mama. Maanake Kiswahili chake kilikuwa na lafudhi ya Kimakonde, si ndio?
Ah, yes.
Kwa alichokimaanisha.
Ameandika hivyo huku akiachia emoji za kucheka na hisi atakuwa ametania, lakini pia akaendelea, sasa nisikilize dadako, rudi kwa mke wako utulie, achana na haya magumegume ya mjini.
Okay, so okay.
Ukimisi misambwanda unachukua siku moja moja, ila tulia na mzungu mdogo wangu.
Anamaanisha arudi kwa Sara, awe na mke mmoja, halafu anamshauri achapuke.
Ehe. Yes, lakini ukimisi kwa kuwa si mtoto wa kiume unataka kuna nili basi nani kasema?
Ehe. Ehe. Kwamba tunaruhusiwa Mange.
Hapana,
Mbona hiyo umeikataa haraka?
mi sijui. Okay.
Okay, sawa, tuendelee.
Akaendelea, maisha yenyewe magumu, uanze kukimbizana na magumegume yaliyomshinda mtume, utaweza?
Yeah, okay.
Magumegume yaliyomshinda nani?
Ile mshinda mtume tarabu hiyo nice.
Utaweza? Ona sasa Wasafi wamekushinda dau. Mwanamke kawapa mameseji na mapicha.
Yeah, okay.
Ungekuwa na hela ndefu, hata hiyo ya mwanae tusingekaa kuisikia huku nje. Tatizo Wasafi wamekuzidi dau la hela.
Okay.
We ulikuwa unawapeleka shopping Mlimani City, wale wamewapeleka shopping Dubai, ndio maana wamekuchinja.
Okay.
I mean wamekuchenjia.
Hivi unahisi inaweza ikawa ni kweli kwa sababu Paula pamoja na Kajala wameonekana Dubai mara baada ya kuachana na Harmonize pia.
To be honest, siwezi kusema ya kwamba ni wamelipa kwa sababu sijajua undani, lakini kama tunafahamu mziki wetu, tunafahamu industry ya kwetu, drama zimekuwa nyingi, kwa hiyo maybe na pia
Labda Wasafi ndio wamelipa. Rayvanny na Kajala pia. Mambo yanaweza kujitokeza. By the way, pia Mange Kimambi kama anazungumza kuna possibility ukawa kuna jambo.
kukaa kuna jambo ehe.
Hatuwezi kuweka pia perception ya 100% ama confirmation tuseme.
Yes. Yes, na nilikuwa nataka niseme hapo pia Bili kuhusu hilo.
Ujumbe uliendelea.
Mange huwa anafukunyua vitu, yani fukunyua vitu ambavyo unajiuliza yes, amevipatia wapi?
Ana connection ya vitu. Kuna watu wengi wana DM. I know pia kuna watu watakuwa wamemdm. Kwa hiyo
Okay, akawa ameendelea hivyo na kusema mwisho wa siku wamefanya nini? Wamemchenjia. Hii ni laana ya mzungu ukae ukijua.
Laana ya Sara.
Ya mzungu ukae ukijua, yes.
Okay.
Mzungu amekutoa mbali mno, alafu unamwacha kizembezembe, lazima Mungu akunyoshe.
Ndio.
Hebu rudi kwa mke wako please.
Okay.
Kajala alishapotea mjini, hakuna aliyekuwa anamkumbuka hata kama yupo. Wewe ndo umemrudisha kwenye trending.
Okay.
Kajala hana akili hata robo, Yes, haoni kama anatumika tu yeye pamoja na mwanaye.
Eh bwana. Okay.
Haki Kajala ninashindwa hata kumwelewa ni mama wa design gani. Yaani Kajala single handedly
Okay. Okay.
anaharibu future ya mwanaye. Yule Paula ndo atakuwa mrithi wa Wema Sepetu kwenye maskendo, mtaniambia tupo hapa.
Okay. Eh bwana. Eh bwana.
Alafu cheki DM yako huko, nimekuandikia kitu. We naye sio mjanja ujue. Yaani unaacha mwanamke na hela yule, unaenda kwa
Okay, unaziluka zingine.
manungaembe, kwa manungaembe.
Manungaembe nikijua ni bonge la neno.
Ehe. Kwa manungaembe yaliyoshindikana duniani mpaka akhera.
Yeah. So here we go. Eh bwana, hatari.
Yule Sara kwao wana hela za urithi wa babake na mengi cha mtoto.
Ndio. Eh bwana, ni hatari.
Ehe. Unajua ukikaa na Sara hata mziki utaimba kama fani tu. Rudi kwa Sara haraka. Yaani rudi kwa Sara haraka kabla sija kubamiza.
Kabla hujambamiza, yule ni dadake, kwa anaweza kumbamiza.
Yule Sara yes. Yule Sara ataibiwa sasa hivi. Tena ataibiwa na hao hao Wasafi. Shauri zako. Hebu tumia akili wewe.
Okay.
Lile life gumu hili.
Okay.
Tulia kwa mzungu please. Na gari umnyang'anye umpe Sara, kwa sorry atakusamehe.
Eh bwana.
Kajala akanunuliwe lingine na Wasafi. Sasa ngoja nisikie.
Bwana, mambo ni mazito. Mwanazibio ni moja kati ya meseji nzito ambayo imeandikwa na Mange Kimambi.
Na
Kuna vitu nimevinotes na ningetamani kuvidadavua.
asante, maana natamani ungeendelea kunoti hivyo hivyo, maana sio kwa maandishi haya niliyoyasoma.
Bado yanaendelea, yameishia hapo.
Hapana, yameishia hapo, lakini ukisoma we mwenyewe lazima tu.
Ndio, kuna vitu vingi ambavyo vitavinoti, na moja kati ya kitu ambacho mwana HAS_BILLION ningetamani aweze kukifahamu, cha kwanza ni kwamba Mange Kimambi ameandika huu ujumbe akiwa anamshauri Harmonize kama mdogo wake, lakini pia akaingia kwenye kusuluhisha ndoa ya Harmonize pamoja na Sara, na cha tatu akamshauri awe sehemu ya wasanii wazuri ambao watatengeneza mziki kama wasanii wa mbele ama wasanii wa nje ambao wameshafanikiwa kwa kiasi kikubwa, wanafanya mziki kama fun, na ndio maana mziki unakuwa ni mzuri.
Yes, pamoja na Sara, ya kwamba kwa maana ya kwamba anakuwa na biashara zake labda nanili yake huko, ila mziki anafanya tu kwa kuwa tayari alishakuwa Harmonize.
Yes. Kama Diamond Platnumz. Yeah.
Diamond, is he doing music for fun?
Anafanya for the business, lakini my point ni kwamba hafanyi kwa njaa kama wengine walivyo. So all in all, mwana HAS_BILLION, ni kazi yetu sisi ni kusogeza huo ushauri ambao ameongea Mange Kimambi, lakini pia najua kuna kitu ambacho unaweza kukiongea, so can tell us, na kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita.
Oh yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,